Mimi ningekuwa Tundu Lissu sasa, mimi ndo Lissu.
Lissu.
Kama chama kimeamua kwamba no reform no election, mtu akatokea akaonesha kwamba hatutaki, si lazima tugombee na kila kitu, ningeleta majina yote ningefagia.
No election. Unafagia vipi yani?
Wakae pembeni, wasubirie au watafute chama ambacho kinaweza kikafanya nini, kikawapa nafasi ya kugombea. Sijui kama unanielewa. Ambapo hayo maamuzi yanaweza yakawa mazuri na yakawa mabaya pia, kwa sababu wale watu ambao pia wanagombea ni watu ambao wanakijua chama vizuri, wanazijua siri za chama, wanakuwa ubomolewaji utazidi kuwa mkubwa.
Na wana nguvu.
Na ndio maana nakwambia kwamba huu mwaka CCM watashinda kirahisi kuliko miaka mingine yote. Kuna miaka mingine ambayo kwa mfano umezungumzia mwaka 2020. 2020 ni kama wagombea wote wa upinzani walitengenezewa vitu tofauti tofauti, na wale ambao waliingia kwenye sanduku la kura, kulikuwa kuna vitu ambavyo havieleweki. Yakaletwa mapendekezo kwa ajili ya kufanya mabadiliko ndani ya kufanya mabadiliko kwenye uchaguzi wa 2025. Tukaona Dr. Samia Suluhu Hassan anakaa na vyama vya upinzani, wanajadiliana, wanafanya hivi na hivi na hivi, mapendekezo yakapelekwa kuondoa baadhi ya vitu, kwa mfano watu kupita bila kupingwa na vitu kama hivyo. Lakini bado kuna piki ambayo Chadema wanaona haijafikiwa. Sijui kama unanielewa. Na maana wamekuja na msimamo wao.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.